Wapishi wa shule ya sekondari Ruhinda iliyopo kata Nyaishozi wilayani Karagwe mkoani Kagera wameiomba serikali kupitia wakala wa umeme vijijini REA kuwaboreshea miundombinu ya nishati ya kupikia kutokana na wanayotumia kwa sasa kuwa hatarishi kwa afya zao.
Tunatumia nishati ya kuni wakati wa kupikia wanafunzi. Hivyo basi kupitia katika hiyo nishati tunaathirika kimapafu, lakini pia na hali ya hewa. Kwa hiyo tunaomba serikali itusaidie kutuwekea nishati ya umeme au ya gesi ili tuepukane na maradhi.
Ombi hilo wamelitoa mbele ya mwenyekiti wa bodi ya REA Meja Jenerali Mstaafu Jacob Kingu alipofika shuleni hapo na kuona utekelezaji wa mradi wa umeme uliotekelezwa na wakala wa umeme vijijini REA katika kata hiyo, ambapo shule hiyo pia ni miongoni mwa wanufaika. Wamesema kuwa kupitia nishati ya kuni wanayotumia kwa sasa inawaathiri na wao wanatamani kutumia nishati ambayo ni rafiki wa mazingira.
Kiukweli, kutokana na madhara tunayoyapata kutumia hizi nishati za kuni, kwa kweli ni makubwa zaidi, maana moshi kwanza unatuathiri kwenye mapafu. Ina maana unapofanya kazi kuanzia asubuhi hadi jioni, kuja kutoka unajisikia kwamba kuna kitu kinaingia mwilini. Ina maana hata ule moto sasa unaokuwa wakati wa kusonga unausikia, unaingia, unakuingia kwenye mwili. Kwa hiyo unahisi tunaendelea kuathirika. Tunaomba serikali itusaidie kwa hili ili tuweze kupata nishati angalau ambazo ni rafiki na mazingira, pia na sisi wanaofanya kazi hapa ya upishi kidogo inaweza ikatusaidia kuona kama tunaweza tukalinda afya zetu.
Matumizi ya kuni yanatutesa kwa moshi na moto wake unakuwa mkali kwetu wapishi. Kwa hiyo kidogo tunapata mateso. Kuna wakati mwingine zinapatikana kuni ambazo hazijakauka, kwa hiyo inakuwa kwetu ni shida kidogo. Watu wa afya wanatuambia tunywe maziwa, lakini unakuta gharama za maziwa saa ingine zinatushinda. Kama sasa hivi kikombe cha chai cha maziwa ni 1000 hapa Nyaishozi. Kwa hiyo unakuta tunashindwa kupata hizo gharama za kumudu. Kwa hiyo tunapika huku tukiwa na wasiwasi ya afya zetu.
Shule haina jiko, tunatumia nishati chafu ambayo ni kuni. Ombi, ingawa changamoto zilizotajwa ni nyingi, tunaamini mtashirikiana na wadau wengine ikiwemo serikali kuzitatua kwa awamu. Ila ombi la kipekee kabisa ni ombi la jiko na nishati safi, ikiwezekana hata bado, ili tusiwe miongoni mwa taasisi zinazochafua mazingira na kuongeza hewa ukaa harmful gases kwa kutumia nishati ya kuni ambayo imepitwa na wakati.
Naye mwenyekiti wa bodi ya REA Meja Mstaafu Jacob Kingu amesema kuwa suala hilo la matumizi ya nishati shuleni hapo litapata mwarobaini ili kuhakikisha wanatumia nishati safi.
Na sisi baada ya kupita pale tumeona, na sisi bodi ya nishati vijijini tunapoona hali kama hiyo, jambo kama hilo likija kwenye bodi haliwezi kupata upinzani, kwa sababu lazima tuende sawa na mamlaka ama mkuu wa nchi anavyozungumza. Swala la kubadilika kutoka kwenye matumizi ya nishati chafu ya kupikia ambao ni pamoja na kutumia kuni ambao zinaharibu mazingira na kwenda kwenye kutumia nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo halitapata upinzani mwenye nani, mkurugenzi mkuu, ukilileta hilo litapata baraka kwenye bodi na shule ya sekondari Ruhinda nayo itanufaika na hilo, na ikibadilika yeye yenyewe kutumia nishati safi ya kupikia, hata wananchi wanaowazunguka nao watabadilika.
Kwa kesi ya nishati ya kupikia kweli tumeiona mwenyekiti, na hahitaji mjadala. Sisi tutaifanyia tathmini. Tumekusikia pale unasema tuweke mifumo ya gesi. Tutaomba wataalamu wetu watashirikiana na wewe kuangalia nishati gani itakayofaa zaidi, kwa sababu kufunga mifumo si swala gumu sana, lakini baada ya kufunga mfumo na ile gesi ya awali kuisha, nyingine utaipataje? Hiyo inaweza kuwa. Kwa hiyo tunaweza tukafikiria hata kuwa na mifumo miwili tofauti, tukakufungia mfumo wa gesi ambao nafikiri hata wanafunzi wenyewe walikuwa na utamani, lakini pia tutawafungia majiko banifu yanaendelea kutumia kuni na mkaa, lakini kwa njia salama zaidi na kwa kiwango kidogo.
Nashukuru sana kwa sababu mnatuonyesha kwamba ni njia ambayo mnatuwezesha sisi tuweze kupambana kwa moyo wetu wote ili tuweze kuipenda elimu na kuweza kutimiza malengo yetu.
Mradi wa REA katika shule ya sekondari ya Ruhinda inajumuisha vitongoji kadhaa vilivyopata huduma ya umeme mkoani Kagera, ambapo serikali imetumia milioni 135 kufikisha umeme katika kitongoji hicho. Aidha, katika ziara mwenyekiti wa bodi ya REA kwenye wilaya Karagwe ametembelea mradi wa maji uliounganishwa na huduma ya umeme wa REA kwa ajili ya usukumaji maji uliopo katika kata ya Kituntu. Mipango ya REA kwa mkoa wa Kagera kuanzia Januari 2025 ni kuhakikisha miradi ya umeme vijijini inaanza kutekelezwa kwa ngazi ya vitongoji, ambapo kwa sasa mkoa wa Kagera una vitongoji 3665. Kati ya hivyo vitongoji 1587 vimepata huduma ya umeme na vitongoji 2078 havijapata huduma ya umeme. Nikiripoti kutoka katika wilaya ya Karagwe, mimi ni Diana Deusi wa Daily News Digital.